Kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Ni wangapi wenu wamechoka kuhisi kana kwamba wanapigana na kitu kila wakati? Sasa basi, njia moja tu ya kuepukana na jambo hilo ni kujua jinsi ya kumwacha Mungu akupiganie vita vyako. Mungu ana mpango kuhusu vita vyako, na kila wakati tunapoingia kwenye vita tunapaswa kujua jinsi ya kupigana vita hivyo sawa na vile Mungu anavyotaka. Nilisema asubuhi ya kwamba tunazo silaha, lakini silaha za vita vyetu si silaha zinazoonekana. Si silaha ambazo unaweza kuona au kugusa au kwenda kwenye duka kuzinunua. Kwa hivyo ikiwa silaha hizo hazionekani, basi lazima ni silaha za kiroho. Ninapowahubiria neno la Mungu jioni ya leo, ninapigana vita na adui kwa kunena neno la Mungu. Ninawasaidia kupigana vita katika maisha yenu, na ninapigana vita maishani mwangu kwa sababu tu ninanena maneno yaliyo na uhai na nguvu. Neno la Mungu si neno tu la kawaida, ni neno ambalo linayabadilisha maisha. Watu hawakusanyiki katika jumba kusafiri na kulipia mahoteli na mambo yote mliyoyafanya ili msikilize mtu atakayenena kwa saa nyingi, ikiwa si jambo ambalo litayabadilisha maisha yenu. Na ninapenda jinsi mnavyosikiza na kumakinika. Neno linasema linafanya upya akili zetu, linafika mioyoni mwetu na linaleta mabadiliko kwetu. Kwa hivyo tunazo silaha za kiroho. Amani ni silaha. Kutembea na amani wakati ambapo adui anajaribu kukukandamiza ni silaha. Utakatifu ni silaha. Kutambua wewe ni nani ndani ya Kristo ni silaha, lakini pia ni njia ya kupigana na adui. Kuvaa kofia ya chuma ambayo ni wokovu, kufikiria jinsi mwana wa Mungu anafaa kufikiria. Na Biblia inazungumza kuhusu kushika na kutumia upanga ambao ndio hii. Unagundua haisemi uweke upanga kiunoni, inasema uutoe katika ala yake na uutumie upanga huo. Kwa hivyo tulisema asubuhi ya leo kuhusu kulitumia neno la Mungu dhidi ya adui, nguvu za kutamka neno la Mungu. Na usiku wa leo tunaenda kujua nafasi yetu katika vita na kujua ni nini Mungu amepanga kutufanyia ikiwa tutapigana jinsi anavyotaka tupigane. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 17. Hamtahitaji kupigana vita hivi. Nyinyi jipangeni tu, halafu mngoje na mtaona Mwenyezi Mungu akiwashinda kwa niaba yenu. Enyi watu wa Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike, nendeni vitani, naye Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nanyi. Je, ni habari njema? Hamhitaji kupigana vita hivi. Nyinyi jipangeni tu, halafu mngojee na mtaona Mwenyezi Mungu akiwashinda kwa niaba yenu. Kwa miaka mingi nilifikiri nafasi yetu ni kusimama na kungojea. Nilifikiri jipangeni na mngojee, ndivyo Mungu alivyokuwa anajaribu kusema. Lakini ukisoma Mambo ya Nyakati 2 mlango wa 20 utagundua ya kwamba si nafasi ambayo Mungu anaizungumzia. Kwa hivyo tutaanza kusoma kutoka mstari wa kwanza na tutajifunza mambo mazuri jioni ya leo kutokana na Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20. Mstari wa kwanza, baada ya muda majeshi ya Moabu na Amoni pamoja na baadhi ya Wameuni walivamia Yuda. Je, umewahi kugundua ya kwamba katika Biblia kuna wingi wa watu hao wanaovamia? Na wajua nini? Nimegundua ya kwamba sote tuna aina zetu ndogondogo za wavamizi. Inaweza kuwa mabosi wabaya, majirani wanaolalamika, kuumwa na mgongo, kutokuwa na pesa za kutosha za kulipa bili, lakini sisi sote huwa na mambo yanayotuvamia, mambo yanayotaka kutukasirisha. Watu kadhaa walikuja wakamwambia Mfalme Yehoshafati, jeshi kubwa limekuja kukushambulia kutoka Edomu, ng'ambo ya bahari ya chumvi. Tayari wamekwisha teka Hasason Tamari, hili ni jina lingine la Engedi. Yehoshafati akaingiwa na uoga, na ningependa mtilie maanani haya kwa sababu kitu cha kwanza tunachofanya tunaposikia habari za kusikitisha au za kuhuzunisha ni kuingiwa uoga. Kile tunachokifanya wakati kama huo ni cha maana sana. Neno uoga linamaanisha kukimbia au kutoroka jambo. Sasa wakati mwingi watu hawataki kukabiliana na shida zao, kwa hivyo wanazitoroka. Watu wengine hulewa sana. Watu wengine huenda vilabuni na kutumia pesa nyingi ambazo hawapasi kuzitumia ili wasifikirie shida zao. Wengine hulala, hulala tu. Wakati mwingine watu hujificha kwenye dawa za kulevya. Nasema hivi, kuna namna nyingi ambazo watu hukimbia shida zao.
Mamangu aliepuka shida ambazo tulikuwa nazo nyumbani na mwishowe akapata matatizo ya kiakili na akaaga dunia mwaka uliopita akiwa na miaka 87, na alikuwa mama mzuri, lakini aliyekuwa na maisha duni. Hakuwahi kuishi vizuri, na inasikitisha unapomwona mtu akiyaharibu maisha yake kwa sababu anaogopa kukabiliana na chochote kile maishani mwake. Na ninadharau jambo hilo kwa sababu niliona nilivyomfanyia mamangu na lilivyotaka kunifanyia na lilivyomfanyia ndugu yangu na babangu pia, kwa sababu mama yangu hangemkabili baba. Pengine babangu angepata usaidizi iwapo mamangu angemkabili. Hatujisaidii wakati ambapo tunazihepa shida zetu na kuzikwepa. Mungu hajatupatia silaha zozote za sehemu yetu ya nyuma kwa sababu hakutarajia tukimbie na kuzitoroka shida zetu. Kila silaha unayosoma juu yake katika Biblia ni kitu ambacho kinakusaidia unapokabiliana na adui. Na napenda jinsi Biblia inavyosema kuhusu Daudi kama kijana mchungaji kondoo ambaye hatimaye anakuwa mfalme. Inasema anapoenda kupigana na Goliathi, alikimbia kwenye uwanja wa vita. Na napenda hayo, hakutoroka alipomuona Goliathi, alikimbia mahali alipokuwa Goliathi. Na wajue ninachofikiri, nafikiri kuwa wakati mwingine tunafikiria sana kuhusu shida zetu. Tunazifikiria sana kiasi kwamba zinatuogofya sana, na mara nyingi hatufai kuzifikiria na tunapaswa kumwamini Mungu. Na simaanishi tufanye mambo ya kipuuzi, lakini ikiwa unajua kile ambacho Mungu anahitaji ukifanye, basi sema tu, sitayaogopa haya, nitaichukua hatua ya imani na Mungu atakuwa pamoja nami nitakapofika vitani na atanionyesha cha kufanya. Amen. Na ninajua wengine wenu mnayavumilia mambo ambayo mnafaa kukabiliana nayo. Watoto wakubwa wanaowasumbua. Sijui hilo limetoka wapi, lakini lieleweni. Amen. Tunahitaji kuwajibikia lile ambalo Mungu anataka tuwajibikie, kwa maana roho tuliyopewa na Mungu si wa kutufanya tuwe waoga, ila ni wa kutujalia upendo na nidhamu. Kwa hivyo tunahitaji kukabiliana na uoga, wala sio kuruhusu tukabili. Kwa hivyo wakati ambapo Yehoshafati alipata habari hizo za kusikitisha, aliogopa. Watu kadhaa walikuja wakamwambia Yehoshafati, jeshi kubwa limekuja kukushambulia, katika mstari wa 3. Kisha Yehoshafati akashikwa na uoga. Lakini tazama alichokifanya baadaye. Ninapenda haya. Akamuomba Mwenyezi Mungu amuongoze. Akatangaza watu wote nchini Yuda wafunge. Mungu wangu, ni tofauti iliyoje itakayokuwepo maishani mwetu, na hata kanisa la Kristo litapendeza kwa kiasi gani kwa wale waliopotea, ikiwa kila mara tunapokumbwa na shida na kuogopa, kitu tutakachokifanya kwanza ni kutenga muda ili tumtafute Mungu. Jamani, kuna mtu ananielewa? Msikimbilie simu zenu, kimbilieni kiti cha enzi. Mimi husema hivi kila mara, hatuhitaji kumpigia mtu yote ambaye mwenyewe hajui anachopaswa kufanya na kumuuliza kwa nini unachopaswa kufanya. Acheni tupate utambuzi wa mpango wa Mungu kuhusu vita, mpango wake kuhusu vita. Katika kila vita tulivyo navyo, tunahitaji kumsikiza Mungu moja kwa moja. Neno moja kutoka kwa Mungu ni la thamani sana kuliko maneno elfu kutoka kwa watu wengine. Unajiuliza, kusikia kutoka kwa Mungu, tunaweza tukafanya hivyo? Bila shaka, unaweza kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unaweza kusikia kutoka kwa Mungu na unaweza kukosa kusikia maneno. Sitafuti sauti kila wakati, lakini ninawaambia kuwa unapomtafuta Mungu utapata hisia za kujua unachofaa kufanya. Utaongozwa na Roho Mtakatifu, na hata kama hutajua wakati huo huo, unapoendelea utaongozwa na utajua kile unachopaswa kufanya. Njia pekee ambayo inaniwezesha kufanya ninachokifanya ni kwa sababu nimejifunza kuongozwa na Mungu. Huwa nina ujumbe tayari ninapokuja hapa, lakini kusema ukweli, wakati mwingine ninahubiri kwa njia tofauti. Ninasema mambo ambayo hayapo katika ujumbe wangu, na kuna mambo yaliyo ndani ya ujumbe wangu ninayoyaacha nje. Na wakati mwingine tumeyapanga maisha yetu kiasi kwamba Mungu hawezi kuingilia. Kwa hivyo tunafaa kujifunza namna ya kusikia kutoka kwa Mungu. Neno moja kutoka kwa Mungu linaweza kuyabadilisha maisha yako milele. Neno moja kutoka kwa Mungu linaweza kukupatia ujasiri wa kukabiliana na jambo lolote. Miaka 25 iliyopita niliugua saratani ya matiti. Na ilikuwa saratani iliyoenea haraka. Uvimbe huo ulikuwa mdogo, lakini walifanya upasuaji ili kuutoa uvimbe huo, na kwa hivyo ilibidi nifanyiwe upasuaji ili kutoa uvimbe haraka, kwa sababu alisema ikiwa singeutoa maisha yangu yangekuwa hatarini. Ulikuwa uvimbe unaohusiana na viungo vya mwili vya uzazi. Na Kwa kawaida saratani ni neno la kutisha, na ninakumbuka nilikuwa nimetishika sana. Nilijawa na uoga na nikakiri neno la Mungu na kuhisi nina nguvu tena, na nilimwamini Mungu, na uoga huo baadaye ulirejea tena. Asubuhi moja saa 9 nilisikia ndani ya roho yangu sauti ikisema, nitakulinda. Unaweza kuniamini, nitakulinda. Na mnajua nini? Watu wengine 500 walikuwa wameniambia hivyo. Nilikuwa nimejiambia hivyo pia. Tunafaa kujinenea wakati wa shida. Ni vyema kupata motisha kutoka kwa watu wengine, lakini ninasema ya kwamba Mungu aliponizungumzia ilimaanisha ilikuwa ni kama imani yangu iliongezeka. Imani huja kwa kusikiza neno la Mungu. Imani huongezeka unapomsikiza Mungu. Na ninafurahia mko hapa kunisikiliza jioni ya leo, lakini kusema kweli, ninatumai mtamsikia Mungu kupitia kwangu, au ninatumaini nitasema jambo ambalo litakufanya umtafute Mungu utakaporudi nyumbani, kwa sababu neno moja kutoka kwa Mungu lina thamani kuliko maneno 10,000 ya watu. Lakini hatuwezi kusikia kutoka kwa Mungu ikiwa hatutatenga muda wa kumtafuta. Na ninajua kwamba kuna watu hapa ambao wako mahali tofauti katika safari yao na Mungu, na ninaweza kuambia mtafuteni Bwana. Na mnajua nazungumzia nini hasa, na wengine wenu wanafikiria nimekuwa nikikutazama kwenye televisheni na nilifikiri kuwa litakuwa jambo la kufurahisha kuja kukuona ana kwa ana. Na mnajua hamjui waziwazi maana ya kumtafuta Mungu. Haya basi, enda mahali na ujifungie ndani ya chumba. Ikiwa hujui kumtafuta Mungu, basi atakutana nawe popote ulipo. Si lazima umtafute pale alipo. Jamani, nafaa kurudia hayo. Nilisema ya kwamba ikiwa hujui jinsi ya kusikia kutoka kwa Mungu, habari njema kuhusu Mungu ni kwamba atakuja na atakutana nawe popote ulipo. Kile tu unachopaswa kufanya ni kuketi mahali na kusema, Mungu, ninakuhitaji, niko taabani, sitaki kufanya mambo kwa uoga, sitaki kufanya mambo kwa hisia zangu, sijui nifanye nini, nena nami na uniongoze na unielekeze. Na ikiwa hutasikia kitu mara moja, usivunjike moyo na kukasirika. Wakati wako utakapoisha, useme, Mungu, sijasikia kitu bado, lakini naamini ya kwamba utaniongoza na kunielekeza ninapoanza kuchukua hatua. Mimi husema kila mara kuwa huwezi kuendesha gari lililoegeshwa. Wengine wenu wanahitaji kuondoa maisha yenu mahali palipoegeshwa na kuelekea mahali ili Mungu awaongoze popote pale. Sivyo? Sikia kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 4. Watu wakaja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakakusanyika ili kumwomba Mwenyezi Mungu awasaidie. Napenda hayo. Watu hawa hawakuwa na mchezo. Ni wangapi wenu wanakubaliana na mimi ya kwamba wakati unapokumbwa na shida na unaingiwa na uoga, ikiwa unaweza kuchukua dakika 15 au 20 ama nusu saa, muda unaotumia kutazama kipindi kwenye televisheni, nenda uketi chini na useme, Mungu, ningependa kusikia kutoka kwako. Ninahitaji maelekezo yako. Mungu wangu, unafikiri mambo yatabadilika kwa namna gani maishani mwako? Je, halitakuwa jambo la ajabu? Jambo hilo litashangaza. Mstari wa 5, Yehoshafati akasimama katikati ya kusanyiko la watu wa Yuda na Yerusalemu mbele ya ua mpya wa nyumba ya Mwenyezi Mungu, akaomba kwa sauti akisema, na ninapenda mistari inayofuata, tutasoma hadi mstari wa 9 kwa sababu ninataka ugundue ya kwamba Yehoshafati anaanza kuongea na Mungu, lakini inachukua mistari minne kumwambia Mungu shida yake. Mistari hii minne, kila anachofanya ni kumwambia Mungu jinsi alivyo mkuu. Kuna ujumbe hapa. Na akasema, Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba zetu, wewe ndiye Mungu uliye mbinguni. Wewe unazitawala falme zote duniani. Unao uwezo na nguvu, wala hakuna awezaye kukupinga. Ni wewe, ee Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii wakati watu wako Israeli walipoingia katika nchi hii, ukawapa wazawa wa Abrahamu rafiki yako iwe yao milele. Nao wamekaa humu na kukujengea hekalu kwa heshima ya jina lako, wakijua kwamba wakipatwa na maafa yeyote, vita, maradhi mabaya au njaa, basi watakuja na kusimama mbele ya nyumba hii mbele yako, wakulilie katika shida zao, nawe utawasikiza na kuwaokoa. Sasa anasema ikiwa tuna shida, hivi ndivyo tunavyopaswa kufanya. Bado hata hajamwambia Mungu ya kwamba ana shida. Tutakulilia wewe Mungu na tunajua ya kwamba utatujibu, kwa sababu wewe ni mkuu na mwenye nguvu na hakuna jambo Mungu ambalo huwezi kulitenda. Ni kama saikolojia hapa. Ni kama nitamtukuza Mungu kisha nimweleze kile ninachohitaji. Mungu tayari anajua, mnajua kinachotarajiwa. Na ninapenda jinsi Yehoshafati hakuharakisha na kuanza kumwomba Mungu chochote. Sasa watu wa Amoni, Moabu na wa mlima Seiri ambao hukuwaruhusu baba zetu washambulie nchi zao walipotoka Misri, wakapitia kando kando wasiwaangamize. Anasema nchi zao walipotoka Misri wakapitia kando kando wasiwaangamize. Tazama jinsi wanavyotulipa, wanakuja kututoa katika nchi yako uliotupa iwe mali yetu. Mstari wa 12, sasa Yehoshafati anakaribia kusema shida yake, wewe ndiye Mungu wetu, waadhibu. Kwani sisi hatuna uwezo wowote mbele ya jeshi kubwa kama hili linalotujia. Hatujui la kufanya, ila tunatazamia msaada kutoka kwako. Sasa mstari wa 12 ni wa maana, kwa sababu sasa anasema, tazama, wewe ni mkuu na mwenye nguvu, unaweza yote, hakuna jambo usiloweza. Ikiwa nina shida, nitakukimbilia nayo na utaisuluhisha. Sasa adui wanaokuja kutukandamiza, ikiwa ungeturuhusu tuangamize hapo awali, basi hawangekuwa wanatusumbua, lakini ulisema tusiwaangamize na tukakuheshimu. Hivi ndivyo anavyotuzawadia kwa kutujia kwa vita. Sasa anasema, sasa Mungu, shida hii niliyo nayo ni kama utakabiliana nayo. Ndiyo, ninamaanisha Mungu alipoyafungua macho yangu ili nione haya, nilisema sawa. Yaani, je, kama mmoja wa wanangu angetaka nimwazime gari langu kwa wiki, au aje na kuniambia, je, unaweza kuniazima gari lako kwa wiki moja, au achukue funguo zangu za gari na kuchukua gari lenyewe bila idhini yangu? Kufanya hivi hakungekuwa sawa. Na hata kama angesema ningependa kuchukua gari lako kwa wiki moja, ninaweza kuwapatia, lakini sitakuwa na furaha sana juu ya hayo. Lakini ikiwa wangekuja na kusema, oh mama, wewe ni mzuri sana, nikwambie kitu mama, ikiwa nina shida, ninajua ya kwamba nikija kwako huwezi kosa kunipa suluhisho, kwa sababu wewe ni mkuu sana, mkarimu sana, mwema na mama mzuri zaidi duniani, na ninakupenda na roho yangu yote. Nikumbatie mama. Na hakika mwanangu akiumwa miaka 34 hujua jinsi ya kufanya hivyo. Yeye ni mwanangu na ana urefu wa futi 6 na ana misuli, na yeye hunibeba ndani ya nyumba akisema, oh mama, wewe ni mama mzuri zaidi duniani. Sasa ikiwa atasema, oh mama, gari langu lina hitilafu na nilikuwa nashangaa iwapo unaweza kuniazima gari lako kwa wiki moja. Hamna shida, nichukue gari, nitakujazia mafuta, acha nikupatie pesa za matumizi. Jamani, sisi wakati mwingine sisi si werevu sana. Ni kuhusu ibada, ni kuhusu kumweka Mungu mbele katika mambo yote. Hata ukichunguza sala ya Bwana, nimekuwa nikiwaza juu ya hayo leo. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunamwabudu Mungu kabla ya kuwasilisha ombi lolote lile. Utupe mkate wetu wa kila siku. Hapana, hatuwezi kwa kusema utupe mkate wetu wa kila siku, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Mtakatifu ni wewe, e Mungu. Wewe ni wa ajabu, wewe ni mwema zaidi, wewe ni mkuu zaidi. Utupe mkate wetu wa kila siku. Utuokoe kutokana na adui zetu, utuokoe kutokana na adui zetu. Ninawapa mpango wa kupigana vita jioni ya leo. Mstari wa 12, wewe ndiwe Mungu wetu, waadhibu, kwani sisi hatuna uwezo wowote mbele ya jeshi kubwa kama hili linalotujia. Hatujui la kufanya, ila tunategemea msaada kutoka kwako. Huwezi ukapata msaada kutoka kwa Mungu hadi ukiri ya kwamba huwezi peke yako. Mojawapo ya mambo yanayotufanya tujichoshe ni kwamba tunazidi kujaribu kufanya mambo bila kuomba usaidizi. Ni kama mtoto mdogo. Hawezi kufunga kamba za viatu vyake, mtoto mdogo wa mwaka mmoja, lakini anataka nijifanyie mwenyewe, nijifanyie mwenyewe, nijifanyie mwenyewe.
Amezifunga kamba mbili katika fundo moja. Anavaa nguo zake upande wa nyuma ukiwa mbele na upande wa ndani ukiwa nje. Suruali zake zimevaliwa upande wa ndani ukiwa nje. Lakini ayafanya peke yake. Kulingana na theolojia ya Biblia, watu wanaonyenyekea hupata usaidizi. Na wakati mwingine ni vigumu kwa watu kusema siwezi hili. Hili ni jambo kubwa kwangu Mungu, lakini si jambo kubwa kwako. Sijui nifanye nini. Mimi katika maisha yangu sijui kwa nini ni vigumu kwetu kusema sijui. Sina kidokezo. Lakini ninamjua anayejua na nitakuwa naye na atanionyesha kile nitakachofanya. Acha niwaeleze jambo. Kama mwana wa Mungu huwezi kukosa majibu. Unaweza ukakosa kujua wakati huu, lakini wakati ambapo Mungu yuko tayari na ni wakati unaofaa, Mungu atakuongoza na kukuelekeza na atakuonyesha kile utakachofanya, na nusu ya muda huo anatuongoza na hatujui ya kwamba anatuongoza. Mungu wetu, waadhibu. Kwani sisi hatuna uwezo wowote mbele ya jeshi kubwa kama hili linalotujia. Hatujui tufanye nini, lakini macho yetu yanakutazamia. Macho yetu yanakutazamia. Wanaume wote wa Yuda pamoja na wake zao na watoto wao walikuwa wamesimama hapo mbele ya Mwenyezi Mungu. Na niliandika hapa katika nafasi ndogo, walingojea. Na tazama, hapo ndipo tunapokosea wakati mwingi. Tunaenda na kuwasilisha maombi yetu kwa Mungu, kisha hakuna linalofanyika. Na kwa hivyo tunaenda na kutafuta mipango mbadala. Ikiwa Mungu hatajitokeza, tutakuwa na mpango mwingine. Walisubiri, walisema hatuyawezi haya Mungu. Kwa hivyo wajua, wakati mwingine Mungu atangoja kidogo ili aone ikiwa utamngojea au utaanza kufanya kazi za kimwili. Jamani, Mungu, ninaamini utamwokoa mume wangu. Lakini wapo nitahitaji usaidizi, nitavinunua baadhi ya vitabu vya Joyce Meyer na kupiga mistari mambo kadhaa, kisha niviweke kila mahali nyumbani. Nitacheza CD hizo na atakapofika nyumbani nitaiwasha televisheni. Sasa mnajua, ikiwa Mungu alikuongoza ufanye jambo kama hilo, pengine unaweza ukadhani lilitokea kiajali. Huwezi ukajua hata ulichokuwa ukikifanya. Matendo ya kimwili ni mawazo ya kuonyesha jinsi ya kufanya mambo ambayo Mungu tu ndiye aliye na uwezo wa kuyafanya, na wakati mwingine mambo haya hayafaulu na yanatuchosha. Ninawaambia nini? Nilijaribu sana kumbadilisha Dave. Mungu wangu. Na sasa baada ya miaka 50 bado hajabadilika. Sikupenda hayo kwa sababu alipenda michezo yote, nami sikujali michezo, na bado anapenda kutazama michezo, hata amezidi kupenda michezo. Yaani yeye tenisi haikuwa mojawapo ya michezo aliyoipenda, lakini sasa yeye hutazama tenisi kila wakati. Tenisi ni kila kitu kwake. Yeye huenda kutazama mchezo wa kandanda, yeye huenda kutazama mchezo wa besiboli, na nilijaribu sana kumbadilisha. Na mnajua nini? Huwezi ukabadilisha watu, ni Mungu tu aliye na uwezo wa kuwabadilisha. Na ikiwa vita vyako sasa hivi ni mtu ambaye unafikiri huwezi ukamstahimili ikiwa hatabadilika, basi huna bahati, kwa sababu ikiwa Mungu anaweza kuwastahimili, basi atakupatia neema ya kukaa naye na kuwa na furaha ikiwa mtu huyo hatabadilika. Oh-oh. Oh-oh. Mnatikisa vichwa vyenu jamani, msinipige mawe. Na sizungumzii hali ambapo mtu anakuchapa au kukudhulumu au anakufanyia mambo kama hayo mabaya. Ninazungumzia, yani, wajua watu hupeana talaka kwa sababu waume zao wanapenda michezo. Watu hupeana talaka kwa sababu hawapatani. Sasa kina nani hupatana? Ninamaanisha mimi na Dave tuko tofauti kama wanavyoweza kuwa watu wote wawili. Mimi huongea sana, yeye haongei sana. Mimi hulalamika kuhusu kila kitu, naye hunituliza, usijali, kila kitu kitakuwa shwari. Yeye husema unaharakisha mama na unamtangulia Mungu. Na nikasema ndio, na wewe uko maili 10 nyuma ya Mungu. Ninataka kufanya uamuzi kama huu, kisha anasema sawa, tutaona. Tutaona, tutayafikiria haya kwa muda. Sitaki kuyafikiria, nataka kufanya uamuzi. Kazi za kimwili ambazo hazifaulu. Utafika wakati ambapo Mungu, ninafikiri mimi ni nani hali niweze kumbadilisha mtu? Na si hiyo tu Mungu, ninahitaji kubadilishwa kuliko mtu yeyote duniani.
Kwa hivyo sihitaji kujaribu kumbadilisha yeyote, nibadilishe mimi na ufanye utakavyo na wengine. Sasa unaweza ukapata shughuli.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.